Okay, habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni engineer kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Jambo la msingi ambalo nataka tushare idea na nyinyi wateja wetu au wafugaji wenzetu ambao mnajihusisha na masuala ya keji ni kuhusiana na swala zima la keji. Nafikiri mmeshajiuliza maswali mengi sana kwamba keji ni nini au keji tunaweza vipi kuzipata au tunaweza kuzitumiaje. Leo mimi nitatumia muda huu kuweza kuelezea keji ni nini na mnazipataje na zina faida gani na mnaweza vipi kunufaika nazo. Jambo la kwanza ambalo naweza kulielezea kwanza, keji imesimama katika eneo la nafasi. Nikisema nafasi, maana yake ni kwamba keji imeweza kutatua changamoto nzima ya kutumia nafasi vizuri. Nikisema inatumia nafasi vizuri namaanisha nini? Nikisema inatumia nafasi vizuri namaanisha keji unaweza ukaichoma au unaweza ukaiweka katika sehemu ndogo alafu ikaweza kubeba kuku wengi sana. Yaani inabeba namba kubwa ya kuku kuliko eneo. Hapo ndo nazungumzia nafasi. Mfano, sehemu ambapo tunaweza tukafuga kuku 300 kwa kutumia keji tunafuga kuku kuanzia 500 mpaka kuendelea, tunaweza tukafuga kuku 500 mpaka 600. Maana yake inaweza ikadabo. Kwa hiyo keji imeweza kubeba changamoto nzima ya nafasi. Kama wewe unahitaji mradi mkubwa, unahitaji kufuga kuku wengi alafu una nafasi ndogo, keji ndio solution au ndo changamoto zako zinaweza zikafia pale kuhusiana na swala la nafasi. Hapo ndo nazungumzia masuala ya nafasi katika keji. Kitu kingine, keji imeweza kubeba nini? Imeweza kubeba gharama. Sio kwamba ukitumia keji hautotumia gharama, hapana, ila utapunguza asilimia katika zile 100. Kuna uwezekano wa kupunguza asilimia 30 za gharama katika matumizi yako ya mradi wako katika ufugaji. Nikisema 30 namaanisha nini? Unapotumia keji, keji inaanza kuanzia kukupunguzia yale matumizi mabaya ya chakula. Kwa mfano kama kuku utakapomfugia chini, utamwekea chakula katika feeders ambazo zitakuwa chini. Kile chakula anaweza akakichakua na kukimwaga au anaweza akakinyea, aidha akafanya kitu kingine tofauti. Sasa hapo yatakuwa ni matumizi mabaya ya chakula. Lakini unapotumia keji, keji inakuwa na system ya gata ambayo gata itatumika kulisha wale kuku. Kwa hiyo sio rahisi kuku kunyea kile chakula wala kukimwaga. Hivyo keji inaweza ikakaa katika nafasi ya kupunguza gharama ya chakula. Pia katika maji, kuku wanaweza wakamwaga maji pindi wanapotumia yale maji chini katika zile drinker zao. Lakini katika keji tunatumia kifaa kinaitwa nipple system. Manake nipple system ni kifaa ambacho kinakuwa katika sehemu ya maji ambacho kinatoa maji kwa mtiririko maalum, kwa mpangilio maalum. Nikisema kwa mpangilio maalum namaanisha kuku atakunywa maji kutokana na kiwango anachohitaji mwenyewe, kwa sababu yale maji ili yatoke ni lazima adonyolewe na kuku. Kwa hiyo asipoadonyoa yale maji hawezi kutoka. Hapo tunapunguza gharama katika matumizi ya maji. Kitu kingine ni kwamba usafi, amini kwamba tunapunguza muda katika utendaji kazi katika banda letu. Muda tunaopunguza kivipi? Tutaanzia katika siku ya usafi kwetu. Hii keji inakuwa ina mfumo wa kinyesi ambao kuku watakapokuwa wamekunya kile kinyesi chao, kile kinyesi kitadakwa na bati ile ya plastiki ya mwanga. Ile bati siku tunafanya usafi tutaichomoa, maana ile bati iko movable, tutaichomoa, tutakunguta kile kinyesi. Baada ya hapo tutaisafisha, tutairudishia. Hivyo tutapunguza muda badala ya kufagia banda zima kwa muda mwingi. Kitu kingine katika uvunaji wetu wa mayai, ule muda ambao tungeutumia kutafuta mayai bandani, yai hili litakuwa wapi, lingine litakuwa wapi, ule muda tunakuwa hatuna, maana hii keji iko katika system ya slope ambayo mayai yakitagwa na kuku yanashuka yenyewe, yanaenda kudakwa na chombo ambacho kimekaa special kwa ajili ya kudaka mayai. Baada ya hapo sisi tutapita na chombo chetu tutaokota yale mayai. Kwa hiyo ule muda hatutokuwa nao tena, tutatumia muda vizuri. Kitu kingine, hata yale mayai yatakuwa masafi, hayana mchanganyiko wa kinyesi wala kudonyolewa na kuku. Hivyo tutakuwa tumepata bidhaa ambayo ni bora kabisa, ambayo tutaipeleka sokoni ikiwa safi. Kitu kingine katika matumizi ya kupunguza gharama, na maanisha kwa mfano na mradi wa kuku 2000 au 3000, ni lazima tuwe na vijana wengi watakaofagia mabanda, watakaolisha chakula, watakao Watakao uratibu mfumo mzima katika ule mradi wetu. Ila hapo katika keji manake muda unapungua na matumizi yake au uhudumiaji wake unakuwa ni rahisi. Hivyo tuna uwezo wa kuchukua kijana mmoja na tukaweza kumpatia ule mradi na akauendesha pasipokuwa na shida kabisa. Basi kwa wale ambao wanasema mimi nina banda langu nahitaji kujua keji yangu, amini kwamba nitafugia kuku wangapi humu ndani kwa sababu na uhitaji wa keji. Kitu cha kufanya ni kwamba tupigie simu Ufugaji Bora TV katika hizo namba zinazoonekana. Bwana, mimi nahitaji kufanyiwa survey kwamba kuku wataingia wangapi katika banda langu, maana ni banda dogo, alafu nahitaji kufuga kuku wengi. Sisi Ufugaji Bora tuko wengi na ni mafundi wote ambao tumebobea, tunafika katika eneo lako, haijalishi liko mkoani, haijalishi liko wapi, kikubwa ni mawasiliano. Tupigie simu, tutafika pale, tutakupimia vizuri banda lako, tutakupa ushauri kwamba hili banda lina hewa ndogo, nitakuwa lipandishwe, hili banda liko vizuri, nitakuwa uweke keji 1 2 3, hichi nitakuwa ukifanya hichi, nitakuwa ukifanya hichi. Kabla ya kuanza mradi wako, ni vyema ukapata ushauri mzuri kutoka kwa wataalamu ambao wamebobea na haya masuala ili waweze kushauri. Hata utakapoendelea na mradi wako usiweze kutetereka kabisa, maana una uhakika na kitu unachokifanya. Ndugu zangu wafugaji, mimi ni mmojawapo katika Ufugaji Bora, ninawakaribisha kabisa katika Ufugaji Bora muweze kushare na sisi idea ili tuweze kufanya kitu chenye muonekano mzuri. Mteja wetu sisi tumemfuata, alikuwa akitumia banda la namna hii ambalo hawa kuku ni wachache sana, lakini wameweza kuenea au kujaa katika lile banda. Kwa mfumo huu tukamwambia sio mzuri, unahitaji kupata keji ili uweze kufuga vizuri, na kweli akawa ametuelewa, na sasa hivi tuko site kwake. Hii ni hatua ya awali ambayo tumeanza kutengeneza keji. Hii ni keji ya kuku 400, hapo tutatengeneza keji ya kuku 200. Hii hapa nyuma yetu, mbele yetu ni keji ya kuku 400 pia, ambayo kiujumla tunatengeneza keji ya kuku 1000. Lakini hili eneo lote mnaloliona ni eneo ambalo limebaki, na eneo linalofuata huku upande wa pili kuku walipo, na ni eneo ambalo limebaki. Kwa maana hiyo, hili banda lina uwezo wa kubeba kuku 3000 wakiwa ndani ya keji. Na wewe pia naomba utumie mfumo huu. Ufugaji Bora ni watengenezaji wa keji zenye ubora, zenye viwango vizuri, tena kwa gharama nafuu kabisa. Tupigie simu ili tuweze kukuhudumia. Karibuni sana.